Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukaendelea na kitabu Sharh Shurutu Salah wa Arkaanuha wa Wajibatuha, na leo tumefikia katika sharti ya sita, nayo ni satrul aura, kujistiri uchi. Sheikh asema ajmaa ahlul ilmi ala fasadi salati man salla uryanan wa huwa yaqdiru. Wamekubaliana wanazuoni, ulama wote wamekubaliana kuwa swala ya yule mwenye kuswali uchi hali ya kuwa yeye ana uwezo, basi yani ana uwezo wa kuweza kufinika uchi wake, mtu kama huyo swala yake inakuwa ni batil ikiwa hataweza kujifinika. Wa hadda aurata ar-rajuli min as-surrati ila ar-rukbati, wa haddu aurati ar-rajuli min as-surrati war-rukba ila ar-rukbati, na mipaka ya uchi wa mwanamume ni kati ya kitovu, kuanzia kwenye kitovu mpaka kwenye magoti. Wal amatu kadhalika, na yule kijakazi, mwanamke kijakazi yule pia vile vile ni hivyo hivyo, baina surati warukba. Wal hurratu kulluha auratun illa wajhaha, asema lakini mwanamke ambaye kwamba yeye ni huru, siye mtumwa, huyu uchi wake anasema ni mwili wake wote isipokuwa uso wake. Hapa Sheikh anasema wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya bani Adama, enyi wanadamu, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni pambo lenu kwenye kila pahali wakati wa ibada. Ai inda kulli salatin, yani katika kila swala. Sheikh anasema almatlubu fi hali siati, kinachotakiwa katika hali ya kuwa na wasaa, yani mtu akona nafasi, an yakuna almuslimu fi salatihi wa ghairiha, ni kwamba muislamu akiwa katika swala yake na katika mambo mengine, ala hayatin hasanatin, basi afaa awe katika sura nzuri, fil libasi wa ghairi, kwa mavazi na hata katika mambo mengine. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya bani Adama, enyi wanadamu, khudhu zinatakum, chukueni pambo lenu, inda kulli masjidin, kwenye kila pahala wakati wa ibada. Waliqaulihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, inna Allaha jamilun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri, yuhibbul jamal, anapenda uzuri. Rawahu Muslim, mpokewa na Muslim. Wa fi hali dhiq, sasa kuna masala anasema, wa fi hali dhiq yajibu satru al-aurati mutlaqan, na katika hali ya dhiki, yani ukosefu wa nguo, inawajibika kufinika sehemu za uchi, yani aura, kwa hali yoyote ile. Fi salati wa ghairiha, ikiwa ni katika swala au katika mambo mengine. Bima la yasifu Albashara, kwa kitu ambacho kwamba kisichoonyesha nini? Ngozi. Yani uvae kama ni nguo yote ile, kitu chochote, lakini isionyeshe nini? Ngozi, isiwe transparent inaonyesha. Illa min azawjati wa ma malakat alyamin, isipokuwa mbele ya mke wake. Ikiwa mathalan katika nyumba sawa, ikiwa pengine anataka kumuonyesha mke wake, basi illa min azawja, isipokuwa mbele ya mke wake, wa ma malakat alyamin, na yule aliye chini ya umiliki, yani mtumwa wake wa kike. Ikiwa uko katika nyumba, basi pengine anaweza akavaa hiyo nguo ya transparent ambayo yenye kuonyesha, lakini amuonyeshe mke wake peke yake. Tumeelewana? Liqaulihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ihfadh aurataka, hifadhi uchi wako, illa min zawjatika, isipokuwa kwa nani? Kwa mke wako. Mimma wa au mimma malakat yaminuka, au yule aliye chini ya umiliki wako, yani mtumwa wako wa kike. Akhrajahu Tirmidhi wa ghayruhu an Muawiya bin Haida wa qala, akasema hadithun hasanun wandhur irwaa al-Ghalil. Sasa Sheikh sasa anatueleza wa haddu auratu rajul, na mipaka ya sehemu ya siri ya mwanamume, ma fawqa rukbati wa duna surati, ni sehemu iliyo juu ya magoti na chini ya kitovu. Hiyo ndio ni aura ya nani? Ya mwanamume. Liqaulihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, wa idha zawaja ahadukum khadimahu, na iwapo mmoja wenu atamuozesha mtumishi wake, atamuozesha mtumwa wake, sawa, au ajirahu, au mtu atamuozesha mfanyakazi wake. Mtume anasema fala yanzur ila ma duna surati wa fawqa rukbati, rawahu Abu Daud. Basi asimtazame sehemu iliyo ya chini ya kitovu au iliyo juu ya magoti, usimtazame. Kwani nini? Ni uchi. Min hadithi Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma wa isnaduhu hasan. Kisha asema wal maana, na maana anna sayyida, ikiwa huyu bwana idha zawaja khadimahu wa huwa amatahu, atamuozesha mtumishi wake wa kike, sawa, ambaye ni mjakazi wake. Falaisa lidhalika alkhadim, basi huyo mtumishi huyo mjakazi wake, wa huwa alamatu, ambaye kwamba ndo huyo mjakazi, an yandhura ila aurati sayyid, na pia vile vile huyo itakuwa kumwangalia uchi bwanake itakuwa ni uchi, haruhusiwi pia naye kumwangalia nani? Bwanake. Yani akishakolewa, sememwozesha ule mjakazi wake, ule mtumwa wake. Kwa hivyo huyu bwana hafai tena kumwangalia sehemu hizo, na yule naye mwanamke pia hafai kumwangalia bwana wake. Fakharaja bihal bidhalika an hukmi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, hivyo anatoka katika hukmu ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ihfadh aurataka, hifadhi uchi wako, illa min zawjatika au mimma malakat yaminuka, isipokuwa kwa mke wako au kwa yule uliyekuwa, yani umiliki, yule ambaye kwamba ni miliki yako, yuko chini yako. Naam. Wayadullu lidhalika aidan qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na vile vile inathibitishwa hilo pia kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ghatti fakhidhaka, finika paja lako, fa innaha min al-aura, kwani paja pia ni katika nini? Miongoni mwa sehemu za uchi. Akhrajahu Tirmidhi an Jurhudin wa qala hadithun hasan. Wa qala al-Bukhari fi sahihihi, na Imam Bukhari rahimahullah amesema katika kitabu chake sahihi yake asema Babu ma yudhkaru fil fakhidhi, mlango wa yale ambayo kwamba yanayotajwa kuhusu paja. Wa yurwa an Ibn Abbas wa Jurhudin wa Muhammad bin Jahshin an nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka Mtume sallallahu Mtume amesema alfakhidhu aura, paja ni sehemu ya uchi. Waqala Anas radhiyallahu anhu akasema hasara an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam an fakhidhihi. Alisema Anas radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifunua paja lake. Yani wa hadithu Anas asnad, na hadithi Anas inaunganishwa zaidi. Lakini Sheikh hapa nakasema wa hadithu Jurhudin ahwatun, hadithi ya Jurhud ni ya tahadhari zaidi. Kwa sababu gani? Hatta yakhruja min ikhtilafihim, ili mtu atoke katika ikhtilafu zao, bimaana kwa chapaja wazi pia katika sehemu ya nini, ya uchi. Kisha asema wal ijma'u alladhi dhakarahu Sheikh, na makubaliano ya wanazuoni ambayo yametajwa hapa, ameyataja hapa Sheikh hakahu Ibn Qudama fil Mughni an Ibn Abdi al-Barr, yameelezwa na Ibn Qudama katika kitabu kinachoitwa Al-Mughni kutoka kwa Ibn Abdul Barr. Waqad jaat as-sunnah, na imekuja katika sunna, katika hadithi, bi anna al-musalli, ya kuwa yule anayeswali, ma'a satri auratihi, pamoja na kufinika sehemu zake za siri, yani aura, atiqahu fi sala, afunike pia mabega yake kwa swala, hata mabega. Kwa hiyo inamaanisha hata wale ambao wanakuja msikitini kuswali wamevaa fulana alafu mabega yako wazi, hapo kidogo kuna changamoto. Kwa hivyo itakana Muislamu anapokuja kuswali hata mabega yake yafanye nini? Afinike. Ndio hapa anasema waqad jaat sunna bi anna almusalli, na imekuja katika sunna ya kwa yule anayeswali maa satri auratihi, pamoja na kufinika sehemu zake za siri, yasturu atiqahu fi sala, vile vile afunike pia mabega yake katika nini? Katika swala. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam qala, hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu amesema, la yusalli ahadukum, asiswali mmoja wenu, fi thawbi alwahid, akiwa amevaa nguo moja peke yake, laisa ala atiqihi minhu shay, na hana kitu chochote juu ya bega yake. Hii inamaanisha nini? Huwa atakuwa na swala? Hana swala. Asiswali mmoja wenu yule ambaye kwamba laisa ala atiqihi minhu shay, yule ambaye kwamba amevaa nguo moja na alafu kama bega yake huko hayajafanya nini? Hayajafinika. Sasa hii hadithi hii ni muttafaqun akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hivyo leo tumemsoma aura ya mwanamume baina surati wa rukba. Inshallah katika kikao kitakachokuja tutasoma auratul mar'a, aura ya mwanamke. Mpaka hapa Allah tufahamishe zaidi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.